Haya, msikilizaji, kama utakumbuka, basi tulizungumza kuhusu masuala mazima ya internet na leo tumekuja kuendelea hapa ama mwendelezo kuhusiana na masuala mazima ya mitandao maarufu ya kijamii nchini Tanzania. Na sasa nataka nikufahamishe tu kwamba mitandao ya kijamii imebadilisha jinsi tunavyowasiliana, kufanya biashara na kupata habari.
Hakika.
Lakini je, tunaelewa kweli majukumu au majukwaa ya tunayotumia kila siku?
Hapo.
Sasa leo msikilizaji wa Mashujaa FM na Barazani, leo tunaangazia mtandao maarufu ya kijamii nchini Tanzania na jinsi inavyofanya kazi, manufaa yake na jinsi unavyoweza kuitumia kwa usalama na kwa ufanisi, kwa sababu kumekuwa na changamoto nyingi sana kwenye matumizi. Sasa moja ya mtandao wa kijamii ambao unatumika ni Facebook, kitovu cha jamii ama wazungu wanasema the community hub. Sasa Facebook ni moja ya mitandao ya kijamii ya muda mrefu inayotumika sana nchini Tanzania, na kusema ukweli inapendwa kwa sababu inawezekana ama inawezesha watu kuungana na familia na marafiki. Kupitia Facebook, msikilizaji, unaweza kutuma ujumbe, kupiga simu na kushiriki habari na watu kote duniani, na hilo tunalifahamu. Na kwa nini inatumika sana Facebook? Kujiunga na kushiriki katika vikundi. Kuna vikundi vingi vya Facebook kwa waombaji kazi, biashara ndogo ndogo, habari za kilimo na habari za jamii. Sasa pia mtandao huu kufuatia habari za burudani, pia vyombo vingi vya habari vya Tanzania na watengenezaji maudhui hushiriki habari kwenye mtandao wa Facebook. Kwa nini unatumika sana pia huu? Kutangaza biashara. Watu wanatangaza biashara ndogo hutumia kurasa zao zile za Facebook na Marketplace kuuza bidhaa zao na kuwafikia wateja wao. Kwa hivyo ukiangalia watu wengi wanatumia kwa hizi sababu ambazo sababu ziko nyingi, lakini sisi hapa studio tumekutajia hizi chache.
Nyingi mno.
Na kidokezo muhimu kutoka kwa sisi tunaweza tukasema kwamba ni wangapi unaweza tukasema huku kati yenu wanatumia Facebook na mnaitumiaje? Mnaweza mkatuambia pia. Kwa hiyo ambao unatumia Facebook utatuandikia ujumbe mfupi pia, uko uliko wewe unatumiaje mtandao huu wa Facebook. Kwa uchache hayo ni masuala kutoka mtandaoni, na tunaimani watu wengi ambao mnatusikiliza mnautumia mtandao huu wa Facebook.
Haya, umetaja kuhusiana na Facebook.
Naam.
Mimi naomba nielezee kwenye mtandao ambao wa kijamii ambao ninaupenda zaidi.
Ndio. Aha.
Kuna WhatsApp.
Ndio.
WhatsApp sio mimi tu, wengi sana tunautumia na tunaupenda.
Wanautumia.
Huyu ndio mjumbe wetu wa kila siku. Hii ni miongoni mwa programu ambayo inatumika zaidi hapa nchini Tanzania kwa mawasiliano binafsi, lakini hata biashara. Na unaweza ukajiuliza kwa nini hii WhatsApp inajulikana sana. Kwanza kabisa hii ina matumizi madogo sana ya data
Ukiwa na VMB vyako 40 tu mambo
kabisa.
Una pesa.
yanakwenda.
Yes, inafanya kazi vizuri hata internet isiyo na kasi kubwa, WhatsApp. Lakini inapatikana kwa watu wengi walio maeneo tofauti tofauti. Mi niko Tanzania, lakini na uwezo wa kuwasiliana na mtu ambaye yuko nje ya nchi kwa kupitia WhatsApp. Tunatumiana ujumbe, sauti, tunatumiana video, na hata kupigiana simu za sauti za video, tunawasiliana kwa mtindo huo.
Kabisa kabisa.
Lakini inatusaidia kuwasiliana kwa makundi. Kuna makundi huko WhatsApp.
Tunaunga huko ya vikoba huko, makundi ya vyombo, michezo ya vyombo.
Makundi ya familia. Kuna watu wana grupu lao la mama mwenye nyumba.
Bwana.
Wanachati naye mama mwenye nyumba
Mama mwenye nyumba anadai kodi kupitia grupu la WhatsApp, anawakumbusha.
la WhatsApp anakumbusha.
Umeona? Lakini kuna magrupu ya biashara na jamii pia. Tuna magrupu tofauti tofauti ya kijamii tunatumia huko WhatsApp kushiriki habari muhimu. Lakini kuna ile inaitwa WhatsApp Business. Hapa sasa ndio sisi wamiliki wa biashara ndogo ndogo
Na mna ujasiriamali nyinyi.
tunatumia hapo, tunatumia kwa ajili ya kuwasiliana na wateja, tunaonyesha bidhaa zetu na kusimamia nini Wanaita nini yale maingizo yetu mapya, bidhaa tofauti tofauti tunakuwa tunaweka huko kwenye WhatsApp zetu business.
Ndio.
Lakini unapaswa kuepuka kupeleka taarifa zisizo na uthibitisho. Katika yote tunajua WhatsApp ni njia rahisi sana ya kuwasiliana, lakini tunapaswa kuepuka kupeleka taarifa zisizo na uthibitisho kwa sababu WhatsApp inatumika sana kusambaza habari wakati mwingine za uongo na udanganyifu.
Ya kuwasiliana.
Kwa hiyo tunatakiwa kuwa makini katika hili.
Mambo hayo huko ni kwa upande wa WhatsApp, lakini tunakusisitiza msikilizaji wetu
Okay.
Mm-hmm.
utuambie wewe unatumia jukwaa gani kati ya katika haya na ni kwa nini, kama ni Facebook ama WhatsApp ambayo kuielezea hapo Eliza, utuambie kwa nini kupitia 0749898950.
Katika haya ambayo tunakuelezea, tuambie kwa nini.
Bwana pia tupo na mtandao mwingine au tuseme mitandao mingine, kuna Instagram pamoja na TikTok, ambapo huku huwa tunaona pia kwa mara nyingi zinapostiwa zaidi zile hadithi za picha pamoja na furaha.
Ndio.
Kwa hiyo kwa upande wa Instagram imekuwa ni maarufu zaidi pia kwa kuposti picha pamoja na video.
Ndio.
Kwa hiyo tunashuhudia pia biashara nyingi, watu mashuhuri pamoja na watu wenye ushawishi mtandaoni ambao influencers ambao huwa wanatumia zaidi Instagram kuwafikia watazamaji wao.
Tunawaona sana huko.
Sasa kuna kuchapisha picha pamoja na video. Kwa hiyo watumiaji wengi husema kwamba huwa wanachapisha pia picha, zile reels, yani video fupi pamoja na hadithi ili kuhusiana pia na wafuasi. Masoko ya biashara, wajasiriamali pia, pamoja na chapa, yani huwa wanatangaza pia huduma zao kwa kutumia maudhui ya ubunifu. Video mubashara, watu wanaendaga live huko.
Watu wanaenda live huko.
Wanaanzisha pia matangazo moja kwa moja na kuzungumza pia na wafuasi wao mubashara kabisa. Bila kusahau pia kwa upande wako wewe pengine tukikuuliza pia kwa haraka haraka, huwa unafuatilia pia biashara au mashughuli kwa hapa Tanzania kwenye Instagram, unaona nani ambao huwa unamfuatilia zaidi?
Unafuatilia.
Umeona? Kwa hiyo kwa upande wa TikTok ile hapo pia ni jukwaa ambalo huwa linakuwa kwa kasi sana, hasa katika kwa upande wa watumiaji wengi vijana, inawezesha pia watu kutengeneza na kutumia pia video fupi fupi za burudani.
Kabisa. Ndio, watu wanaenjoy sana.
Watu wanaenjoy.
Watu wanaenjoy, wanaonyesha dancing kule TikTok. Aha.
Kwa hiyo kuna changamoto pamoja na mitindo ambayo huwa inayovuma. Kwa hiyo watumiaji wengi hushiriki pia katika changamoto za dance, kupika au hata vichekesho. Elimu pamoja na uhamasishaji. Kuna baadhi ya watu ambao huwa wanatumia TikTok kushiriki pia taarifa muhimu kuhusu afya, biashara, hata ukuaji pia binafsi. Kwa hiyo kuna utiririshaji pia moja kwa moja pamoja na kujipatia pia fedha. Watengenezaji au hata waombaji wanaweza pia kupata pesa kupitia zawadi za TikTok Live na matangazo pia ya chapa.
Naam.
Kwa hiyo kwa upande wako wewe pengine ni aina gani au ni aina yako ya TikTok ambayo huwa unayoipenda ni ipi zaidi, dance, kupika au vichekesho? Kwa sababu kuna mwingine huwa anaenda kwa ajili ya kuangalia tu dance, mwingine mambo mapishi.
Na wengine tunajifunza kupika. Kuna watu TikTok wanapika sana, kuona kuwa wanakuelekeza pale unawezaje kupika. Kama ndio kwanza unafungulia radio, basi ni Barazani na hii ni Mashujaa FM. Tuko na mwendelezo wa vipindi kuhusiana na masuala mazima ya kimtandao, na leo tunakuuliza jukwaa gani ambalo unalitumia zaidi na ni kwa nini, tukimaanisha jukwaa la kama ni la Facebook, WhatsApp, TikTok na Instagram, lipi ambalo unalitumia? Lakini katika majukwaa haya Steve, kuna jukwaa la Twitter ambalo hapa kuna habari, yes, sasa hivi inaitwa X kweli kabisa.
Naam. Aha. Sasa hivi inaitwa X.
Kuna habari, mazungumzo ya umma na mawasiliano rasmi kwa wale ambao wanatumia jukwaa hili la Twitter. Twitter ni jukwaa ambapo watu hushiriki masahisho mafupi yanajulikana kama tweets kuhusu habari, siasa, burudani na maoni ambao unaweza ukayatoa. Kwa wale ambao wanatumia mtandao wa X watakuwa wanaelewa zaidi. Kwa sababu kuna mtu atumie X kabisa, labda anatumia Instagram, Facebook, TikTok, lakini kuna ambao tayari mnatumia. Sasa hapa kuna vitu vingi, kuna habari na mada zinazo trend. Utakuta Watanzania wengi hufuata vyombo vya habari, waandishi wa habari na waathirika wa mitindo kwa masahisho ya haraka. Kwa hivyo unakuta kule, ndio maana kuna watu wanasema, bwana huku, utakuta kuna Watanzania wengi wanasema huku ni watu mashuhuri na watu wengi wa kawaida hawapo katika mtandao huu hapa wa X. Lakini mazungumzo yanayohusu jamii, hashtag kama Tanzania ama hashtag Dar es Salaam Hutumika kwa mazungumzo kuhusu masuala mbalimbali ya kijamii. Kama kuna wakati fulani hapa Tanzania kulikuwa na ile watu wanatekwa sana, kwa unakuta kule Twitter ukiingia unakuta wameweka hashtag. Lakini masasisho rasmi ya serikali na biashara, taasisi za serikali, benki na kampuni hutumia Twitter kutangaza taarifa zao muhimu. Sasa msikilizaji wetu ambao unatusikiliza pia unaweza ukatuambia, je, unaiamini Twitter kwa ajili ya habari? Kwa nini au kwa nini hauiamini? Kwa hiyo ambaye uko katika majukwaa haya.
Lakini pia kuna majukwaa ya kitaaluma ya nchi pamoja na jamii. Kwa hiyo wakati majukwaa ya kijamii pamoja na kitaifa yanaongoza, lakini pia yapo majukwaa ya kitaifa na kieneo ambayo huwa yanahudumia jamii maalum nchini Tanzania na Afrika Mashariki.
Ndio.
Kwa hiyo baadhi, mfano kama kuna yale ya Jamii Forums ambalo ni jukwaa la mtandaoni la Tanzania kwa majadiliano maona ya kina kuhusiana pia siasa, biashara na masuala pia ya kijamii.
Ndio. Aha.
Kwa hiyo mfano kama Mawasiliano Forums pia nayo pia ni jukwaa ambapo watu huwa wanafanya pia majadiliano kuhusu teknolojia na mabadiliko pia ya kidigitali nchini Tanzania. Ila pia kuna Tanzania Blogs Network ambapo na huku huwa wanatumia pia blog wengi wa ndani kushiriki pia maudhui, burudani, habari, hata mtindo pia wa maisha kupitia tovuti zao na kurasa pia za mitandao ya kijamii. Kwa hiyo na ndio maana pia tunapoendelea pia kukuuliza wewe msikilizaji kwamba huwa unatumia jukwaa gani ndani kwa upande wa kama ikiwa ni Jamii Forums, nini maoni yako pia kuhusiana pia na majukwaa haya?
Ndio. Muhimu sana utuambie jukwaa gani la mtandao wa kijamii ambao unalitumia zaidi na kwa nini. Na tumezungumza hapa karibu majukwaa yote, msikilizaji wa Barazani. Kwa hivyo hakikisha kwamba unatujibu hapo. Baada ya muda mfupi hapa mimi nitakuja kusoma ujumbe wako kupitia 0749898950, lakini pia tutapokea simu tuambie jukwaa gani la kimtandao wa kijamii ambalo wewe unalitumia kupitia 0673030382. Hii ni Barazani, tutarejea.
Msikilizaji, tumerudi tena.
Tumerejea hapa. Utupigie kupitia 0673030382, utuambie hapo ulipo ni jukwaa gani la mitandao ya kijamii ambalo unalitumia zaidi na kwa nini. Na katika majukwaa hayo kuna Facebook tumekuambia, tumekujuza, kuna WhatsApp, kuna TikTok, kuna Instagram, kuna majukwaa yale ya kwenye blog, majukwaa ya kijamii yale, na utuambie kwa upande wako lipi ambalo unalitumia. Kwa namba ya kutupigia hapo ni 0673030382, lakini kwa ujumbe mfupi ni kupitia 0749898950. Haya, anasema yeye anatumia Videomate, huwa anatumia sana kwa sababu anachukua kitu anachokitaka kwa haraka zaidi. Anaitwa Haji au Baba Hakim huyu. Haya, asante sana kwa ujumbe wako. Binafsi anasema napendelea sana kutumia mtandao wa WhatsApp, na hii ni kwa sababu mtandao huu unarahisisha kutuma na kupokea taarifa mbalimbali, na wakati mwingine hata vikao hufanyika humo badala ya kuonana ana kwa ana.
Wanafanyia huko.
Huyu ni Mwalimu Waipaja kutoka pale Kikwetu. Haya, yeye anasema mimi natumia Facebook maana nimeikubali, naipenda pia, hakuna janja janja. Anasema namna hiyo.
Hapana.
Mambo quality kabisa. Anaitwa Hamisi Chumange au Mr Liverpool, bingwa wa salamu Tanzania, yupo Kihel stendi ya jela. Haya, ukiandika ujumbe mmoja tu unatosha ili niweze kusoma ujumbe mwingine. Aha, anasema mimi okay. Haya, ujumbe ni mmoja tu unatosha ili tuweze kwenda sawa sawa. Wewe andika ujumbe mmoja tu nipate nafasi ya kusoma. Huyu anaitwa Selemani Abdallah Mkanjima wa Mtumbikile, Lindi. Naitumia kama mfumo wa sauti za nasibu zenye, anasema zenye kubeba maana na jamii zitumike katika kuwasiliana pia. Lakini ule mtandao ambao unautumia hujausema. Anaitwa Mr. Katunguru, yuko Mangombe ya Tandahimba. Anasema kwa upande wake natumia FB isiyo na mbambamba ambayo ni Facebook huyo.
Ambayo ni Facebook.
Haya, asante sana kutokea huko. Huyu anasema anaitwa Samike, anasema anapenda kutumia social network kwa sababu life is simplified nowadays. Mambo hayo ya Kimwela King'eng'e hicho kimeandikwa hapo.
Mwengenge huo.
Lakini kwenye message nyingine hii anasema anaitwa Unungu Ismaili, mtu mweusi, yeye anapenda kutumia Facebook maana ni mtandao unaoharakisha taarifa, anasema namna hiyo. Lakini karibu pia msikilizaji kupitia namba yetu ya studio hapa
Unaweza kutupigia pia simu na ukatoa maoni yako.
ya kutupigia na ukatuambia msikilizaji wetu kwamba kwa nini unatumia ama jukwaa gani ambao unalitumia sana na ni kwa sababu gani unatumia jukwaa hilo. Karibu kupitia 0673030382. Mimi naendelea kusoma ujumbe mfupi. Anasema anatumia Facebook kwa haraka zaidi, taarifa wazi bila kificho. Mula Kasimu akiwa Mangombia.
Kwenye laini ya simu, hello? Hello? Okay. Bado hajakaa sawa.
Anasemaje mdau? Hajakaa sawa yeye.
Bado hajakaa sawa.
Haya, kama hajakaa sawa, ukitulia mambo yako yatakuwa meupe kabisa hapo. Kupitia 0749898950, hiyo ni namba kwa ajili ya kuandika ujumbe mfupi. Mulika akiwa Lunyu. Okay, asante sana Mulika, ungetuambia kwamba wewe unatumia mtandao gani? Haya, unasemaje bwana Taufik?
Bwana, kutokana pia na muda, basi tuhitimishe kwa kumwambia pia msikilizaji kwamba mitandao ya kijamii ni nyenzo yenye nguvu.
Ndio. Ehe, ni kweli kabisa.
Na tuseme kwamba huwa inatuunganisha, kutufurahisha na kuleta pia fursa. Sasa hata hivyo tunapaswa pia kutumia kwa busara. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo tunapaswa pia kuviepuka.
Ndio.
Kwanza, epuka habari za uongo.
Usiepuke kabisa hizi habari.
Na hakikisha kabisa kwamba vile vyanzo kabla ya kushiriki pia ile taarifa, kwa sababu kuna baadhi ya watu wakishapokea taarifa moja kwa moja wanasambaza. Ni kusambaza tu kwenye magrupu.
Hawajihakikishi. Haipasi kuwa hivyo. Na ndio maana kuna wakati mwingine Steve, kuna baadhi ya watu wanaingia kwenye changamoto. Unakuta amepata taarifa ya uongo, yeye badala ya kuisoma na kuihakiki vizuri, anajikuta anaingia kwenye mkenge, anajikuta yuko polisi.
Kwa hiyo kitu cha pili, inapaswa pia ulinde faragha yako. Yaani linda ile siri zako zile.
Ndio. Ehe.
Unazilinda kwa kurekebisha pia settings za account zako. Kwa sababu kuna baadhi ya watu wanashare tu password za, yani kwenye mtandao huko, yani wao hawajali.
Yaani hawajali. Na faragha ni muhimu.
Vitu moja muhimu sana kwenye mitandao. Tumia pia mitandao ya kijamii kwa ajili ya ukuaji binafsi. Yaani jifunze ujuzi mpya, kuza pia uhusiano na tangaza pia biashara zako.
Na hili ni jambo muhimu sana. Unajua Steve, kuna watu wengi tunajikuta tu kwenye mitandao ya kijamii kutwa nzima kuanzia asubuhi mpaka jioni, lakini hamna tunachojifunza. Yaani sisi ni kuangalia tu kama vile kama huko Instagram tumemfollow star fulani, basi tunaangalia maisha yake yanavyokwenda, hatujifunzi, hatufuati zile peji labda za biashara au zile za kujifunza kitu chochote. Kwa hivyo tunakusisitiza msikilizaji wetu popote pale ulipo, unapotumia haya majukwaa hakikisha unajifunza, unaongeza ujuzi na unajilinda wewe mwenyewe. Sio kama ukiona linki twende, ukiona hiki twende, hayo mambo hayafai. Sitarejea na tukuja pia wakati mwingine kuja kuelezea mambo mengine ya kimtandao.
Endelea kusikiliza Barazani.